So wewe ukisikia kazi yako ama bidii yako ni ya usiku, nenda night shift. Ukisikia utacombine kazi ya Majestic na kazi nyingine, piga kazi mchana, nenda usiku ufanye kazi. Hakuna mtu atakuzuia. Hakuna supervision. Wewe mwenyewe ndio utaamua ndio utatengeza. Lakini ukiangalia mahali kama Kiambu ambapo hawa jamaa ndio wametoka, ile jamii wametrain, unapata kwa siku tunatengeneza 6,000 kwa siku. Manake zile karatasi kuna bei tofauti, kuna za shilingi, kuna za shilingi 2, kuna za sumu. Sasa wewe mwenyewe bidii yako, ile bidii yako ndio itakufanya ukuwe na pesa. Sasa tuje kwa cover. Upande wa cover, karibu Bwana Kimani, karibu, karibu, karibu. Upande wa cover tunashirikiana na county government, ndio ujue tuko serious. Tumeandika barua jana na yafanya kazi leo na speaker wa county, speaker wa parliament ya hii county government, tulikuwa na meeting last week, ndio akatuambia tuandike request letter. Sisi tunataka shule zote za county ya Mombasa tuzipee cover za vitabu, shule zote, na kama wanafunzi ni kama 300,000, kila cover tukiuzia shilingi 10, hapo tuko mbele jamaa. Kwa hivyo zile cover za vitabu tunataka tuungane na county government waweze kutoa sheria ya kwamba cover zote za vitabu both primary and secondary zitapewa na Majestic. Zile cover tutakuwa tunaziandika jina la shule, kama ni Amani Primary, Amani Primary School, PO Box, hizo ziko na cover zake, wana cover vitabu zao, excess books na text. Kama ni kwa Shell Primary, cover zote kwa Shell Primary School, PO Box. Kwa hivyo hata kitabu ikipotea stage, utajulikana kitabu ni ya kwa Shell. Kitabu ikipotea ukipata town, utajua kitabu ni ya Mikindani. Kitabu ikipotea kama watu wameenda trip, umeelewa? Yaani ni kufanya ile education watu wai own ile education. Kama unasoma Amani Primary, unasikia yes, niko na cover za Amani Primary ambazo tutakuwa tunazipeana kwa mashule kwa bei nafuu. Hiyo si sawa jamani? Hiyo si ni kuendelea bwana. Na huu mradi wa cover tayari tumeapproach kaunti ngapi? Tatu. Tumeapproach Mombasa, tumepata positive. Tunatafuta line up ya Kilifi na Malindi. Eventually tunataka Coast Province, maana karatasi zote za kaki hakuna mahali Mombasa, hakuna mahali Coast Province zinatengenezwa. Karatasi zote ambazo unaona zinafunga sukari zote zinatoka wapi? Nairobi. So sisi tutakuwa watu wa kwanza kutengeneza karatasi. Sasa tutakuwa tunaziandika Majestic, ndio pia ni jina letu kuzibrand. So tunatumai kuzibrand pia wale ambao wanatoka Nairobi, tutakuwa tunapatia competition kwamba ni home ground, ni kitu yetu. Sasa kwa hivyo siku ya leo ilikuwa nitueleze kuhusu mradi because najua watu wengi walipigiwa simu na hapo wanaelewa, na ni mojawapo ya zile miradi Majestic itafanya. Tuko na miradi mbili pending. Mradi wa kwanza unafuga samaki. Hapo sasa tuko katika feasibility study, tuko na mkurugenzi hapo chini ndio anatuongoza. Na wale samaki wetu tukifuga hatu wa kukula. Wale samaki tushafuga tunarudisha baharini. Tunataka hii channel ya kuanzia Makupa, hii ya kuanzia Makupa hii Kibarani kwenda mpaka Rabai, tunataka tuirestock. So kuna research tunafanya, tunataka ku approach pia KWS, sababu kuna zile samaki ukiweka kwa maji badala zikuwe zinakula samaki wengine. So watu wa advice ni samaki gani tunaweza weka na ni samaki gani ambayo inaweza stahimili maji kama haya, maanake yamechafuka sana. Kwa hivyo yetu tutakuwa tunafanya restocking, tunatoa samaki tuna restock pale, at least wale jamii pia tunaweza saidia jamii. Na nataka kuambia hivi kwa wale maybe hawajajua kuhusu Majestic, sisi sio wanasiasa. Sisi sio wanasiasa, hatutaki kitu yoyote. Kwanza mimi mwenyewe sitaki kiti, sitaki ubunge, sitaki MCA, sitaki sijui nini. Kwa hivyo hatufanyi siasa. Kwa hivyo pale nje najua kwa vile tumewaita hapa kueleza kuhusu venye tutapata na tutengeze pesa, watu watakuwa wanasema Majestic kufanya siasa. Hatufanyi siasa na wala hatufanyi hivi kufurahisha mtu na wala hatujatumwa na mtu. Sasa hii project tumeshikana mimi na bibi yangu na watu wengine kadhaa, marafiki zangu, tukawaambia bwana, kuna pesa kwa jamii, tushikane na jamii. Si unaona sasa tukipata, hata kama kuna mtu mwingine atafungua kiwanda, mimi niko na watu, so production itakuwa kubwa sana yule mtu mwingine. Na kwa kuwa sitakuwa ni ile inaitwaje, sitakuwa ni ile.
Ugumu wa kusema niko na mishahara nalipa, sijui niko na nini, ni partnership. So wewe kama unatengeza ndio unatengeza hela, na mimi ndio tunatengeza, nakutegemea wewe kutengeza hela, sote tunatengeza hela. I think tukiapproach jamii ama tukiapproach life hivyo, tutakuwa tuko mbali sana, tutaenda mbali sana jamani. Kwa hivyo mtu yote ambaye unasikia stori za siasa, mwambie Majestic yuko kwa siasa. Na ndio tu approve wrong 2027 itafika, tutakuwa tumekuwa sana, tutakuwa tumegrow. By that time tutakuwa tumegrow. Lakini nawahakikishia leo, unless mtu mwingine hapa amue kusimama, mimi sitasimama siasa. Sasa lakini sawa, lakini mtu kama anasikia yuko sawa, anaweza simama, tutapatia support kama Majestic. Si ni mtu wetu bwana? Nani ametunyima kwa mtu wetu bwana, au sio? Lakini mimi siko kwa siasa na wala sitaki siasa. Hiyo ndio message nataka iingie katika akili yenu. Sasa kwa hivyo karibuni, na nitaita mgeni wetu at least aweze kusalimia na pia introduce timu yake. Karibu Bwana Kimani.
Good, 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 good. Kwa majina naitwa Kimani, wengi wananijua kama Kimani wa Makaratasi, na waliniita Kimani wa Makaratasi kwa sababu nimekuwa kwa industry ya khaki for 6 years. Nimekuwa nikitengeneza product zote zimeelezewa na Steve kwa mikono, just hands. Na kwa hiyo wakagundua ya kwamba ni kama talanta or something to do with innovation. But of course iko na combination ya entrepreneurship, pia inazuia, ina protect our environment na pia it's part of environment. So wakaona inafaa waniite Kimani wa Makaratasi. The reason why we are here today with my team, and I request them to stand. She is Irene, she is posting. This is one of the team of the trainers of Jamii Product. We come from Jamii Product. Jamii Product is a manufacturing company and a training center whereby we empower people. We have been empowering the community for some 2 months, for some years now, 5 years, because we started the year 2018. 2018 we were not trained, we were just trying to discover one thing or two. Considering it is a viable idea whereby you cannot get it anywhere in Africa. And of course, they developed interest and they started to join us. I happened to train them, and now they are trainers. Na tumeona manufaa yao. And that is why we are here. Tumetoka Thika. And the main goal is to empower you. Actually, the main purpose why we are is to transform your life. You see, this is packaging industry. Packaging industry is so wide, very wide. Eh? Ukisikiza Steve venye amekuelezea, amekuambia kuna packaging hizi za kuweka sukari, mchele, watu wa ile spirit, watu wa pharmacy, sio? Na watu wa cereal. That is now the packaging ile ya kuweka sukari, mchele. Kuna hii book covers ambayo inahitajika kwa watoto, mashule, wazazi, sio? Kuna envelopes. Envelopes kuna ile ndogo ile ya dawa ama ile ya njugu. Ikiteremka hivi kuna A5, A4, ile ya kanisa, ile ya X-ray, you see? That is another angle. Kuna gift bag pia. Kuna hii gift bag ndogo, kubwa, all that. I will show you. We shall do it. I don't have sample here. Okay, iko hapa. Kuna hizi gift bag zote zinafunganga watu wa viatu, watu wa nguo, corporate, SACCOS. Kama Majestic unaweza pata wanahitaji hizo gift bag kwa pesa as zawadi, right? Kuna pia box za keki zile za nusu, za quarter, za kilo, za kilo 2, na pia kuna karatasi zingine inaitwa ya popcorn bags. Hizi za popcorn mostly watu wengine wanaweka mahamri, viazi karai, wengine wanaweka maandazi, all that. So packaging industry is so wide. Actually, if you get this course and you try to diversify it, itakusaidia. Itakusaidia sana. Itakuwa ya manufaa kwako na kwa familia yako. And I thank God for you, Bwana Steve. You see, program kama hizi huwezi ukazipata tu. Very rare to get. Ni Mungu tu amekutumia actually. Ni Mungu tu amekutumia tu akuze hii kitu. Na itawasaidia. It will transform your life completely. Sisemi it will not transform, hapana. Nasema itakuwa transformed in packaging industry. Right? Na pia utapata ukianza kufanya hii production, because I know it has a good arrangement, utapata kuna ile growth, automatic growth na ile networking. Amesema Wako na kaunti tatu. You see, unaona hizi products zote, we are the consumers. Sisi wote ni watumizi wa hizi product, one way or another. Inamaanisha ukianza kufanya hii production na uichukue kwa njia ambayo inafaa, itakusaidia. So allow me to invite them, they can say hi to you. And then nimalizie so that we can start, eh? Ndio.